Ujumbe wangu unasema, yuko wapi aliyekuloga? Namtafuta huyo leo. Mwambie mwenzako, nabii anamtafuta huyo leo. Mwambie, muulize mwenzako, yuko wapi aliyekuloga? Uwe hai. Uwe hai. Namtafuta aliyekuloga, aliyeloga familia yako. Sikiliza, wachawi wapo. Amen. Kama umekuwa rafiki wa WRMtv, utakuwa umenielewa ninachokizungumza. Na kama wachawi wapo, wachawi huwa wanaloga. Sema huwa wanaloga. Usijitoe akili, usijitoe ufahamu. Wachawi wanaloga. Na kama wachawi wanaloga, Mungu anajua kwamba wapo na huwa wanaloga. Na kama wanaloga, lazima ujue yuko mwenye nguvu anayeweza kulogoa ulozi wao. Niko hapa, Bwana amenipa uwezo leo wa kulogoa ulozi wao. Sema amen kwa sauti yako ya ushindi. Sikiliza, Biblia isingeweza kueleza habari ya uchawi na walogaji kama wasingekuwepo. Kuelezea maana yake ni sawasawa na Mungu kujipinga kitu ambacho hakipo. Mungu hawezi kukitaja kitu ambacho hakipo. Uwe hai. Kuna watu kwenye ulimwengu wa roho wameloga biashara zako, wameloga nguvu zako za kufanikiwa. Ulivyokuwa mwanzoni sivyo ulivyo leo. Nakwambia hali yako inaenda kubadilika leo. Familia yako naiona baada ya kutoka hapa itaishi maisha ya amani ya baraka haijapata kutokea. Uwe hai. Uwe hai. Kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza. Paulo mtume alianza kwa kuongea na Wagalatia, anasema hivi: enyi Wagalatia, ni nani aliyewaloga? Ni nani aliyewaloga? Kwa nini aingize terminology ya kulogwa kama ulozi haupo? Kwa nini aingize hii vocabulary ya kulogwa kama ulozi haupo? Why? Paulo mtume alikuwa anajua kwamba walozi wapo, walogaji wapo, wachawi wapo. Na kuna wakati mwingine watu wa Mungu wakilemaa wanaweza kulogwa akili, wanaweza kulogwa miili yao, wanaweza kulogwa mpaka kazi za mikono yao. Ukilemaa, shetani, wachawi hawajali kusema kwamba wewe ni Mkristo, hawajali kusema wewe unampenda Mungu na dini yako. Iko kitu kwao hawajali. As long umelemaa, ukawapa mwanya, ukawapa nafasi, wanakumaliza. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 anasema wala msimpe nafasi Ibilisi. Wala msimpe nafasi Ibilisi. Kumbe kuna uwezekano ukampa nafasi Ibilisi. Na Ibilisi akiipata nafasi, akipata hiyo opportunity, anaitumia sawa sawa. Hiyo fursa akiipata anaitumia sawa sawa. Haifanyii mzaa, haifanyii mchezo. Utakuja kulilia chooni. Uwe hai. Kutoka 22:18 anasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Hebu sema na mimi, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Sema tena. Rudia tena kwa sauti yako. Nisikie tena kwa nguvu mpaka kule nje. Mwanamke mchawi ni mlozi, mlogaji.
Maandiko yanasema usimwache kuishi. Haimaanishi uchukue mapanga ukamue. No, nielewe vizuri. Haimaanishi ukapambane naye katika hali ya mwili. Usimwache kuishi maana yake usimwache kutawala katika maeneo yako. Usimwache kumiliki vitu vyako. Sasa kazi yako wewe ni ipi? Au kazi ya Masihi Bwana ni ipi? Ni kuzuia mamlaka ya mwanamke mchawi kufanya kazi. Na Mungu atakapotaka hata kumuondoa katika uso wa dunia, yeye ana uwezo wa kumuondoa. Hata tukikubaliana, wewe ukisema na prophet, nimewachoka leo nataka waondoke, wanaondoka leo. Unataka waondoke? Wewe umesema. Mimi nataka watubu. Wewe unasemaje? Utaishi peke yako? Eh? Eh? Utaishi peke yako duniani? Mimi nataka watubu. Eh? Hapana. Tukubaliane kabla kazi haijaanza. Wewe si unamjua Nabii Suguye akianza kazi? Ah? Waondoke? Wafe? Nje mnasemaje? Hema ya baraka. Wachawi wafanyaje? Kwenye Kumbukumbu maandiko nasema asionekane kwako mtu afanyaye mambo ya kichawi, ampitishaye binti katika moto, na wala asionekane kwako mtu yoyote alogae au apigae mafundo. Maandiko yote haya yanaonyesha kwamba uchawi upo. Uchawi upo. Na kama upo, maana yake yuko anayesababisha uchawi uwepo. Na mchawi wakati mwingine anafanya sio kwa namna nyingine yoyote ile, ni wivu tu. Wivu tu. Unajua mchawi anaweza akakufanyia vitu vibaya ya kuloga kwa sababu tu umekula wali na kuku. Just wali na kuku. Mwingine ni kwa sababu tu anazaa watoto wazuri. Eti watoto wazuri. Sasa mimi ndo nimewatengeneza, si Mungu amewatengeneza? Mwingine kwa sababu wanaye darasani wanafanya vizuri, wanafaulu. Basi kwa kuwa wanaye wanafaulu, yeye anaamua kumchezea, kumloga. Mwingine kwa sababu amekuwa mrembo. Unajua wako warembo. Wako warembo. Na Biblia inatambua kwamba wako warembo, wako wazuri. Na okay, nyie wote wazuri. Si mko mbele za Mungu, hamna mtu mbaya hapa. Huko mbele za Mungu wewe ni mzuri. Biblia inatambua kwamba wako warembo. Sasa na maandiko yanasema Sara mke wa Ibrahim alikuwa mrembo, mzuri wa sura. Kwa sababu tu Bwana amekupa uzuri, urembo, basi mchawi akiona hiyo anapata shida. Ukianza kusikia mbona wewe kila nguo unayovaa ikukatai? Wewe mbona kila nguo unayovaa ikukatai? Sijui mwili wako mwenzetu ukoje. Sikiliza, uchawi sio lazima mtu apae juu. Kuna uchawi wengine ni wa maneno. Uchawi sio lazima mtu akuletee pini kama zinazoonekana hapa, nyembe, vitovu vya watu, akuletee nywele, kucha na vitu vingine vya ajabu ajabu, sijui usinga, mkia sijui wa mnyama gani, ngozi ya fisi. Sio lazima hiyo vifaa viwepo. Lakini hata kama atakutamkia maneno, kuna maneno mengine yanaashiria uchawi 100 kwa 100. Kwa hiyo leo aina yoyote ile ya uchawi uliofanyiwa, iwe ni ya maneno, iwe ni ya vitendo vile vya vifaa vilivyotumika, hata Kama walikuingiza kwenye yai kwa ndani, leo uchawi utapasuka. Nasema leo uchawi utapasuka. Upasuke usipasuke? Upasuke usipasuke? Sikiliza, najisikia leo upako baada ya kuondoa uchawi. Ninaona kuna watu wanakwenda kuwa mamilionea hapa. Akiniambia naona Mungu akinionyesha kwamba kuna watu wanakwenda kushinda dhambi, nitakwambia. Akiniambia kuna watu wanakwenda kuwa na afya njema, nitakwambia. Atakachoniambia cha kwanza Mungu ndio nakwambia. Alichoniambia cha kwanza leo, kuna watu wanakwenda kubarikiwa kifedha hapa. Come on, sema amen kwa sauti. Sikiliza, matatizo mengine yanakuja kwa sababu mfuko wako umechalala. Kwa nini wewe ukipata changamoto kidogo tu ya afya unazunguka kwenye kamaabara kanyuma kupima shilingi 500, wakati mwenzako hata kama hajapata changamoto ya afya anapanda ndege anakwenda kutibiwa nje? Sio kutibiwa, kufanyiwa check up. Anasema naenda kufanya general check up. Unaumwa? It's just general check up tu, nijue mwili wangu ukoje. Analipa tiketi ya ndege na malazi kule na gharama za check up zote. Wewe mpaka uanze kupindwa na kutetemeka na macho yapande juu, na bado hata kwenda Amana ni shida. Unatafuta ya pembeni hapo, bei gani? Naomba nipime 500. Unaanza kufukunywa pembeni ziliko. Kwa jina la Yesu, hiyo roho ikuachie. Hiyo roho ikuachie leo. Ifike mahali leo Bwana akakubariki, alafu na wewe uanze kusema siendi peke yangu kufanya general check up, nachukua familia yangu yote, tunaenda kufanya check up Uingereza, tunaenda kufanya check up India, tunaenda kufanya check up Ujerumani. Sema inawezekana. La msingi tumuondoe aliyekuloga. Nani aliyekuloga? Muulize mwenzako, nani aliyekuloga? Mwambie nabii anamtafuta mtu huyo. Kama umekuja mbele za Yesu Kristo, sikiliza. Yesu Kristo anasema hivi, ukija kwake ukamfuata utapata hapa duniani mara 100. Hapa wapi? Na mbinguni uzima wa milele. Mimi nazungumzia hapa, niko hapa, nabii nimewekwa hapa duniani na safari, nina kazi ya kukuandaa uingie mbinguni, sawa, lakini kwanza ubarikiwe hapa. Si umemfuata Yesu Kristo? Na leo angalia ratiba zako nyingi umeziacha, ukasema ngoja niende kwa prophet kama alivyotangaza, nikasikie leo nabii ana nini Mungu kampa kwa ajili yangu. Haujakosea, haujakuja kwangu, umekuja kwa Yesu. Na Yesu anasema kama umeacha vyote, umeacha ratiba zako zote, utapata mara 100 leo. Kwa lugha nyingine, Yesu atakuangusha siku ya leo. Mwambie mwenzako, Yesu atakuangusha siku ya leo. Hujamwambia, mwambie tena, Yesu hatakuangusha siku ya leo. Swali hili Petro alikuwa nalo. Petro alikuwa nalo. Angalia Luka sura ya 18. Luka sura ya 18. Luka sura ya 18 mstari wa 28 hadi 30, alafu na Marko 10 28 hadi 30. Luka sura ya 18. Luka sura ya 18. Oh, asante Yesu. Luka sura ya 18 mstari wa 28 hadi 30. Biblia inasema, aha, umefika hapo? Petro akasema, tazama, sisi tumeviacha vitu vyetu vyote na kukufuata. Angalia vizuri hapo, na kukufuata. Tazama, sisi tumeacha vitu vyetu vyote na kukufuata. Akawaambia, hakika nawaambia, Hakuna mtu aliyeacha nyumba na mke au ndugu au wazazi au wana kwa ajili ya ufalme wa Mungu asiyepokea zaidi mara nyingi katika zama hizi, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Anaongea vitu viwili hapo. Anapata mara nyingi katika zama hizi, katika ulimwengu uliopo, wakati alionao, na baada ya kuondoka mbinguni uzima wa kupata vitu vingi zaidi ni hapa duniani. Hapa anazungumzia kupata baraka. Hapa anazungumzia kuwa na afya njema. Hapa anazungumzia kuwa na uzazi, kuwa na uzao. Hapa anazungumzia wasioolewa waolewe, wasiooa waoe. Hapa anazungumzia wasiokuwa na kazi wawe na kazi, wawe na mishahara mikubwa. Hapa anazungumzia biashara ambazo haziendi ziweze kwenda, zitoke, ziwe na faida. Anazungumzia hivyo, lakini wale waliomkimbilia, wale waliomwendea, aliyeacha vyote akasema a. Kwa hiyo hapa anazungumzia habari ya kuacha vitu vyote vilivyokuzunguka. Chochote ambacho kimekuzunguka, ambacho hakikufanyi kuwa na nafasi ya kumkimbilia Mungu, kuwa na nafasi ya kumkimbilia Yesu Kristo. Iko kitu ukiacha ukaenda kwa Yesu Kristo, Yesu Kristo anasema baraka zitakuja kwako mara mia. Zitakuja kwako mara mia. Swali hili linanukuliwa tena kwenye kitabu cha Marko sura ya 10. Marko sura ya 10 anaeleza vizuri. Huku anasema zama hizi, lakini kwenye Marko sura ya 10 28 mpaka 30 anasema hivi: Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amini nawaambieni. Amini manake hakika. Amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, akaifuata Injili, na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu. I like this. Sema ila atapewa mara mia sasa wakati huu. Anaposema sasa wakati huu, anamaanisha hapa duniani. Anamaanisha hapa duniani. Anasema ila atapewa sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Wanaopiga makofi wameelewa hili andiko. Sasa wakati huu atapata vitu vingi vizuri, lakini kuna kitu akitaja Marko amesema nauzia. Kwa hiyo baraka zinapokuja, tegemea wabaya watainuka wengi. Baraka zikija, tegemea adui zako watakuwa. Kadiri Mungu anavyokuweka juu, ndivyo adui zako wanavyokutafuta na mishale kutaka kutungua. Usiogope kutunguliwa, lazima leo uwe juu. Aliyekuweka juu, atakayekuweka juu baada ya hapa, anajua namna ya kukulinda, anajua namna ya kukutunza, anajua namna ya kufanya uwe salama. Mwambie mwenzako usiogope adui zako. Mwambie tena, mwambie usiogope wabaya wako. Mungu anajua namna ya kukutunza. Mika sura ya 5 anasema hivi, nami nitakatilia mbali uchawi wote usiwepo mikononi mwako. Nitakatilia mbali. Ni Mungu anaongea namna hiyo. Angalia andiko la Mika. Mika sura ile ya 5 mstari wa 12 anasema, nami nitakatilia mbali uchawi usiwe mkononi mwako, wala Hutakuwa tena na watu wenye kutabana. Nitakatilia mbali uchawi wote usiwe mikononi mwako. Kumbe unaweza ukawa unatembea, waliokuloga wakawa wamehifadhi uchawi kwenye mikono yako. Amen. Mungu anajua namna ya kuondoa ubaya kwenye mwili, namna ya kuondoa vitu vibaya kwenye mwili, lakini anataka walio tayari kusimama kushuhudia. Na unaposema kushuhudia, usishuhudie kwa hofu, usishuhudie kwa wasiwasi. Kuna dada yangu mmoja nilikuwa naye kwenye huduma mtu mmoja kule juzi, ameingia ofisini, amenipa shuhuda moja nzito. Alikuwa anatafuta mtoto miaka 7. Miaka 7. Nimemkumbuka hapa kwenye madhabahu kwa nini? Nilikuwa naye juzi kule. Amefika anasema, mtumishi wa Mungu, ninamshangaa sana Mungu wako. Nikamwambia nini? Anasema nilikuwa na changamoto ya uzazi miaka 7. Mimba nyuma zilikuwa zinaingia, baadaye zikakata. Zilikuwa zikiingia zinatoka, zikiingia zinatoka, baadaye zikakata. Zilipokata kuingia, akaenda hospitali kupimwa, akaambiwa mirija imeziba. Kwa hiyo hawezi kuzaa. Lakini kwa bahati nzuri wana baraka, yeye na mume wake. Mungu hajawatupa kwenye eneo lingine, eneo la mfuko. Kwa hiyo akasema na mume wake kwamba twende tukapandikize. Kwa hiyo wakakubaliana kwenda kupandikiza. Kwenda kwenye ofisi ya kupandikiza, bei ya kwanza waliopewa wanatakiwa walipe milioni 18. Kwa hiyo wakalipa milioni 18. Je, wanachukua mbegu ya kiume na ya kike wanaweka afu wanaziingiza. Kwa hiyo walivyoingiza ikafeli. Ikafeli. Ilipofeli, mama akawa frustrated na baba. Wakazungumza tena, sasa tunafanyaje? Hebu tuongee nao tena. Wakaenda tena kwa mara nyingine. Miezi mingine hiyo sasa. Walipoenda mara nyingine wakamwambia, okay, tutakachokifanya tutawapunguzia kidogo. Bei gani? Milioni 15. Wakatoa milioni 15 wakalipa. Walivyolipa tena wakapandikiza. Walipopandikiza ikafeli. Ikafeli. Ilipofeli anasema baba, naamini baba anampenda sana mke wake kwa namna ile. Sasa tunafanyaje? Twende tukajaribu tena. Wakaenda tena mara ya tatu, wakaambiwa walipe milioni 10. Wakalipa milioni ngapi? 10. Lipa milioni 10, nazungumzia sasa miezi miwili iliyopita. Kwa hiyo akawa katika process sasa ya kwenda kupandikiziwa tena. Akaiona WRMtv. Alipoitazama akasema nitaenda kwa huyu mtumishi kwanza kabla sijamalizia hiyo huko ambako nimepeleka milioni 10. Akaja hapa. Alipokuja hapa wakati wa maombezi imeisha, akasikia tangazo, maji ubavuni mwa Yesu yanapatikana pale juu. Maji ubavuni mwa Yesu pale juu, utaambiwa sadaka ya kutoa. Akaenda pale juu akachukua maji ubavuni mwa Yesu. Akachukua yale maji, karudi nyumbani, kayatumia. Alivyoyatumia mwezi ule ule mimba. Juzi nilikuwa naye ofisini, yuko frustrated yule dada, anasema yani huyu Mungu huyu mimi sijui nimpe nini. Kwa sababu ukipiga hesabu milioni 18 ongeza milioni 15, ngapi hiyo? 23 33 ongeza 10 Milioni 43. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai.